Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lengo letu ni kuweka sawa fikra za Watanzania kuhusiana na ndugu yetu Ponda Issa Ponda. Katamka kabisa kwamba Waislamu wamekubaliana kumpigia kura Tundu Lissu na kumchagua kuwa yeye ndio rais katika nchi hii. Hii hakuna Waislamu waliokaa kikao chochote wakakubaliana juu ya hili, na kama ingekuwa inawezekana hilo, basi angetutangazia mkubwa wetu katika uongozi, yani mufti wa nchi hii, mufti wa Tanzania, Sheikh Abubakri bin Zubair bin Ali, yeye ndo angeweza kutamka kwamba tumchague nani, lakini pia hawezi kusema hivyo kisheria. Yeye anaweza kueleza kwamba mtu gani anafaa, mwenye tabia kadha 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 kadha, mwenye maslahi kadha kadha kadha, hasa mtu mwenye kulinda amani katika nchi yetu, kwa sababu bila ya amani na utulivu hatuwezi kuishi kwa raha. Yaani ikivurugika amani katika nchi, basi kila kitu kinavurugika. Mimi binafsi nawahusia Watanzania wote pamoja na Waislamu ambao wameambiwa kuwa yani tumeambiwa na Ponda kwamba eti Waislamu wote kura zao ziende kwa Tundu Lissu. Hapana, hiyo haikuthibiti. Mufti hakutuambia hivyo, na mtu wa kusikilizwa na sisi Waislamu wa Tanzania ni mufti wa nchi, sio mtu mwingine yoyote. Yeye hana mamlaka ya kuweza kufikia kutamka namna hii. Kwa hiyo usia wangu na kuhusieni Watanzania wote wakiwemo Waislamu, ikifika siku ya kupiga kura tumchague kiongozi yule ambaye tunaona anaweza akadumisha amani katika nchi hii na kila mtu akapata haki yake. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.